Najua jibu hilo kwa sasa hautonipa na sihitaji unipe, ila kumbuka kitu kimoja, hivi tunavyoendelea kumisi leo kesho, leo kesho, kumbuka na muda nao unakwenda, wakati unapotea. Ulikuwa miaka 3 kutokupata mtoto, unashangaa miaka 4 upati mtoto, miaka 5, 6, mwisho wa siku ndoa yako inakuwa ya wale wanaitwaga wagumba. Chukua hatua. Sawa? Acha nikuache. Angalia tumbo zuri, shinda kupata mtoto.
Moyo wangu unachoka kubeba lawama peke yangu, wakati hata sijui nani mwenye hatia kati yangu na wangu. Nampenda kwa dhati, sitaki kumuumiza, lakini ukweli huu kimya unaanza kututenganisha.
Koku, mbona unalia wakati bado niko hapa?
Sio kila kilio hufutwa na uwepo wa mtu hewani.
Naomba usaidie kuelewa. Sasa hivi nimeanza kuhisi kama kuna ukuta kati yetu. Ukuta usioonekana, Koku.
Wakati mwingine watu huchoka kuwa kama vile wanavyotarajiwa kuwa.
Unamaanisha nini, mke wangu?
Usinione kama mkamilifu kwako, hali ya kuwa ndani yangu kuna hofu, kuna shinikizo na sauti zinazoniambia kwamba sifai.
Nini anayekwambia hivyo, Koku?
Maisha, watu, wakati mwingine hata mimi mwenyewe.
Mke wangu, kama unapigana nafsi yako, kwa nini usiniruhusu tupigane wote?
Kwa sababu naogopa utagundua kuwa mimi si yule uliyempenda.
Mimi siogopi kupoteza ukamilifu wako, ila nitakupa zaidi endapo nikupoteza wewe, kwa sababu hukuniambia ukweli wako.
Halo.
Halo.
Shikamoo dada.
Marahaba. Nani?
Unaongea na Evra hapa.
Niambie.
Nimekupigia nikwambie. Sasa hivi kijijini watu wanazungumzia vibaya ndoa yako wewe na Iwani. Na pia wanamtaja Matunda. Na imekuwa ni bora kwambie. Maana ungekuwa unasikia kwa wengine ingekuumiza. Ila samahani kama itakuwa nimekukwaza au nimekukera.
Basi sawa, nimekuelewa. Asante kwa ujumbe.
Kivuli cha ukweli kinanitesa. Nani mwenye kosa? Nani mwenye jeraha? Ninapenda lakini naumia. Ndani ya ndoa yangu kuna siri nzito.
Koku, mbona sasa hivi imekuwa ni ngumu sana sisi kuonana? Kuna shida gani hapa?
Ni bora iwe hivyo tu Matunda.
Usijifanye kama unitaki Koku, wakati najua wazi kabisa tatizo lako bado halijaisha, na unajua kabisa mimi ndio mfariji wako.
Mfariji wangu eh? Hivi wewe ni mfariji wangu au ni muongo?
Hapana, hebu jiulize. Je, bila mimi si mpaka leo ungejua kwamba wewe ndio mwenye tatizo? Lakini mimi maneno yangu na vitendo vyangu vikakufanya kwamba leo unaamini kwamba nani mwenye tatizo. Eh? Kwanza vipi? Eh? Tayari au?
Matunda, ulinidanganya kwamba Ewa ndio mwenye tatizo bila ya wewe kufikiria au kuchunguza. Kumbe maneno yako ni yalikuwa ya uongo tu.
Unajua nini? Mimi sikwambia maneno ya uongo. Ila isipokuwa mimi nilikuwa najali unachopitia, nilikuwa najali maumivu yako Koku. Wewe angalia, leo unaishi na Iwani ambaye hawezi akakupa hata familia. Nini kinachoendelea?
Na wewe ulinipa nini?
Miaka mitatu imepita, ndoto bado kimya. Kitanda chetu ni kikubwa, lakini kiko pweke pia. Nacheka mbele za watu, machozi ndani yananitesa. Maswali yasiyo na majibu, moyo wangu yanogesa. Nilitamani kicheko cha mtoto ndani ya nyumba, lakini kila siku ni kimya kinachoniumiza. Najiuliza kosa langu ni lipi mbele ya Mungu, au kuna siri imefichwa nyuma ya pazia la ndoa yangu? Ninajilaumu kimya kimya, au ni yeye asiyesema? Kweli imejificha wapi, kwenye moyo au kwenye mwili? Kivuli cha ukweli kinanitesa.
Napenda lakini naumia. Ndani ya ndoa yangu kuna siri nzito. Kivuli cha ukweli kinaniongoza kwenye giza lisilo na majibu wazi. Nitaishi na swali milele, au kweli utajifunua wenyewe.